Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa siku ya leo majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa BENJAMIN MKAPA ni mchezo wa kundi B, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha miamba ya soka kutokea nchini Tanzania, Simba Sports Club wakialika klabu ya soka ya WYDAD Casablanca kutokea katika nchi ya Morocco, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 4, mchezo wa kundi B ambao Simba wanahitaji kupata alama 3 ili waweze kujitengenezea mazingira mazuri ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa habari kufikie ni kwamba kunako dimba la BENJAMIN MKAPA kwa sasa limeanza kupendeza. Hii ni kutokana na baadhi ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kuweza kujitokeza kwa ajili ya kwenda kuutazama mchezo huu. Kumbuka historia inaonyesha Simba katika mechi za hivi karibuni, tukianzia mechi dhidi ya asecmimosas, wachezaji wengi kwa upande mwingine walishindwa kuonyesha kiwango bora na kuwafanya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kususa kuingia uwanjani. Sasa kutokana na mchezo huu kuwa mkubwa na una umuhimu kwa Simba chini ya kocha abdelhackbenchka, basi mashabiki wengi wameweza kujitokeza siku ya leo kwa ajili ya kwenda kutazama mtanange huu ambao Simba wanahitaji kuweka rekodi aina yake kuweza kupata ushindi mkubwa ili kuweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kufuzu hatua ya robo fainali. Nikumbuke Simba ni klabu kubwa, hilo linawezekana kwa sababu Simba anapokuwa katika uwanja wa BENJAMIN MKAPA anakuwa hatari kweli kweli. Lakini ndio hivyo, Simba tunashuhudia katika kundi hili wako na pointi 2 wakiwa wanaburuza mkia. Kwa hiyo Simba anahitaji kupata ushindi ili kuweza kumshusha klabu ya soka WYDAD katika ile nafasi ya tatu na ikiwezekana zaidi kupanda katika nafasi ya pili, kwa sababu kama Simba akishinda basi kwa upande mwingine atakuwa na alama 5 na alama hizi 5 zitamfanya kusogea mpaka nafasi ya pili, huku wakisikilizia matokeo ya Simba dhidi ya asecmimosas, ambapo Simba atamwombea asecmimosas aweze kumfunga Jwaneng Galaxy ili aweze kuwa na alama 10, Simba na 5 katika nafasi ya pili. Kwa hiyo hiko kinaweza kutokea iwapo mashabiki watajitokeza kwa wingi na kwenda kuisapoti klabu yao kutokana na jinsi ambavyo Simba inafanya vizuri kwa sasa chini ya abdelhackbenchka. Ndio hivyo unavyoambiwa, tayari wachezaji wameshawasili uwanjani na tayari wameshaanza kufanya warming up, na sasa kinachosubiriwa ni vile vikosi kuweza kutangazwa, kisha saa 10 kamili kipute kiweze kupigwa katika dimba la Mkapa. Na katika mchezo huu Simba siku ya leo wanamkosa mchezaji Aishi Manula, mchezaji Aubin Kramo sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina Sadio Kanouté ambaye ana kadi 3 za njano. Lakini kwa upande wa WYDAD wao watamkosa kiungo wao na team captain wa timu hiyo ya Jabrani mwenye kadi 3 za njano. Kwa hiyo mzani umebalance. Simba wanamkosa Kanouté huku WYDAD wao wakimkosa ya Jabrani ambaye alipiga penalti pale Marrakesh nchini Morocco na kuweza kuikosa penalti hiyo. Habari ni kwamba katika uwanja wa BENJAMIN MKAPA sura za mashabiki wa Simba zinaonekana kutabasamu na wengi wamejitokeza kwa ajili ya kwenda kuutazama mtanange huu kwa sababu Simba anaipeperusha bendera ya Tanzania na wengi wanaamini Simba ataibuka na ushindi siku ya leo. E bwana, kama ni mdau wa michezo unayefuatilia Simba, tuambie eneo la comment kwa upande wako kwenye mchezo huu unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi? Kwa sababu kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa kwa Simba ni kupeperusha bendera ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tuambie katika eneo la comment wewe unaiombea Simba ushindi wa goli ngapi katika mchezo huu? Like video yetu kisha share katika magrupu ya WhatsApp, Facebook na Instagram, ikiwezekana huko ka share. Asante, bye bye.